Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Kwa sasa kwenye mitandao tumekuwa tukiona kwamba Diamond yupo busy sana na yule mpenzi wake mpya Tanasha Donna, na ametangaza kuwa tarehe 7 mwezi wa 7 kutakuwa na tukio kubwa litatokea.
With me has billion. Has billion.
Je, wewe unahisi nini kitatokea? Diamond anaweza kumvalisha pete Tanasha?
Diamond kwa kumvisha pete Tanasha itakuwa uongo. Anamuongopea, katembea na Wema kamwacha, katembea na Hamisa Mobeto kamzalisha watoto wawili kamwacha, katembea na yani wanawake kibao katembea kawaacha. Yani kwa ufupi msichana watu utakuwa anamuongopea. Kwa ufupi Diamond kwanza hajatulia, Kenya sio yuko, ana mwanamke kamzalisha, hataki tu kumuonyesha.
Na wewe ukiwa kama shabiki wa Diamond, mahusiano gani yake yalikuvutia zaidi ukiachana na mpenzi wake aliyenaye kwa sasa huyu Tanasha Donna?
Mie katika wanawake zake alionivutia, Wema kanivutia kwa kila kitu. Kwanza mdada watu ana heshima, kwanza cha pili mzuri, yani kwa ufupi yani yule ndo mwanamke ambaye anafaa. Tanasha mimi sijamuelewa kwa ufupi. Sijamuelewa hata kidogo. Nampenda Wema, ana mazingira mazuri, mzuri, msafi, ana shepu, mwili wake umekaa vizuri, yani yupo vizuri katika wanawake zake wote. Yani Wema kwa ufupi yani ni ana kila kitu, yani ni mzuri, afu isitoshe yani katika wanawake zake wote ambaye amemweka mji, yani alomfundisha yani mambo mazuri mpaka kufikia pale kwa msanii mkubwa ni Wema. Kamfundisha English, kila kitu kamfundisha. Yani kwa ufupi kwanza anajiaibisha kutoka hapa kuko kaacha wanawake wazuri kwenda huko Kenya kuchukua ambao wanawake hawaeleweki. Kwa ufupi yani Diamond yani sijamshauri kabisa kutembea na mwanamke yule au na wanawake wote. Katika wanawake zake wote Wema ndo namuelewa kwanza, yani ndo alomfanya kila kitu kufikia pale kwa mazingira yale, mpaka sasa hivi anajiona yeye ndo yeye, anabadilisha kila mwanamke. Mimi simshauri, yani namshauri mambo mema kwamba arudiane na Wema ambaye alikuwa anamsaidia kwenye shida na raha.
Kwa nini Diamond amekuwa mtu wa kutumia wanawake na kuwaacha? Wewe unachukuliaje na wewe ukiwa kama mwanamke hii tabia yake, anachukua mwanamke fulani anamtumia then anamdump, anakuja na mwanamke huyu anamwacha. Wewe unachukuliaje ukiwa kama mwanamke?
Kwa mimi kama mwanamke yani naona kama yani anatuzalilisha kama wanawake, na sisi wanawake yani hatujiongeze. Afu Diamond yani kwa fupi anatuzalilisha, kila mwanamke anamtaka yeye, anatuchafua wanawake, sema wanawake hatujiongezi.
Na katika mahusiano yake Diamond Platnumz yaliyopita, wewe unahisi ni nani alikosea? Yaani katika hawa wanawake wake wote, Hamisa, Zari the Boss Lady, Penny, Wema Sepetu, wewe unahisi nani anakuwa anakosea?
Anakosea Diamond kwa sababu alikopo na Zari kamzalisha watoto wawili, afu isitoshe amemzalisha mwanamke mwingine Hamisa Mobeto. Yani kwa ufupi yani mazingira yani Zari yani ndo mwanamke ambaye alikopo alomzalisha watoto wawili anamsaidia watoto.
Unaona hii tabia ya Diamond Platnumz leo kubadilisha mwanamke huyu mwanamke huyu, unahisi ameitoa kwa nani? Kwa mama yake au kwa babake?
Diamond Platnumz hiyo tabia kaitoa kwa mama yake, kwa sababu mama yake naye yani mazingira anayofanya, kwa kuwa yeye ni mtu mzima, anafanya mazingira ambayo sio hayapendezi kabisa kama mzazi. Anatembea na watoto wadogo. Hasa tabia gani hiyo? Yani kwa fupi ya Diamond tuseme yani kalisi na vya kulisi vinazidi, na yeye yani kama yani kazidi, anatembea na wanawake mia kidogo, na hatujui mpaka sasa yeye anapoendelea huko anabadilisha wanawake kila siku ya Mungu. Yeye shabiki yake Diamond namshauri aoe, atafute mwanamke aoe, achukue watoto wake aishi nao, maana naona watoto wanawasumbua. Muombe Mungu atamsaidia, atapata mwanamke mzuri tu mwenye tabia njema, mwenye mambo mema, achukue watoto wake akae nao, aishi nao. Afikirie, angalie watoto wake wanapata tabu na kazaa na mama, kila mtoto na mama yake, yani inakuwa haipendezi. Yani wanawake kibao katembea akawaacha. Yani kwa ufupi msichana watu utakuwa anamuongopea. Kwa ufupi Diamond kwanza hajatulia, Kenya tu yuko, ana mwanamke kamzalisha, hataki tu kumuonyesha.
Na wewe ukiwa kama shabiki wa Diamond, Mahusiano gani yake yalikuvutia zaidi ukiachana na mpenzi wake alionaye kwa sasa huyu Tanasha Donna?
Mie katika wanawake zake alionivutia, Wema kanivutia kwa kila kitu. Kwanza mdada watu ana heshima, kwanza cha pili mzuri, yani kwa ufupi yani yule ndo mwanamke ambaye anafaa. Tanasha mimi sijamuelewa kwa ufupi. Sijamuelewa hata kidogo. Nampenda Wema, ana mazingira mazuri, mzuri, msafi, ana shepu, mwili wake umekaa vizuri, yani yupo vizuri katika wanawake zake wote. Yani Wema kwa ufupi yani ni ana kila kitu, yani ni mzuri, afu isitoshe yani katika wanawake zake wote ambaye amemweka mji, yani alomfundisha yani mambo mazuri mpaka kufikia pale kwa msanii mkubwa ni Wema. Kamfundisha English, kila kitu kamfundisha. Yani kwa ufupi kwanza anajiaibisha kutoka hapa kuku kaacha wanawake wazuri kwenda huko Kenya kuchukua ambao wanawake hawaeleweki. Kwa ufupi yani Diamond yani sijamshauri kabisa kutembea na mwanamke yule au na wanawake wote. Katika wanawake zake wote Wema ndo namuelewa kwanza, yani ndo alofanya kila kitu kufikia pale kwa mazingira yale, mpaka sasa hivi anajiona yeye ndo yeye, anabadilisha kila mwanamke. Mimi simshauri yani namshauri mambo mema kwamba arudiane na Wema ambaye alikuwa anamsaidia kwenye shida na raha.
Kwa nini Diamond amekuwa mtu wa kutumia wanawake na kuwaacha? Wewe unachukuliaje na wewe ukiwa kama mwanamke hii tabia yake, anachukua mwanamke fulani anamtumia then anamdump, anakuja mwanamke huyu anamwacha. Wewe unachukuliaje ukiwa kama mwanamke?
Kwa mimi kama mwanamke yani naona kama yani anatuzalilisha kama wanawake, na sisi wanawake yani hatujiongezi. Afu Diamond yani kwa fupi anatuzalilisha. Kila mwanamke anamtaka yeye, anatuchafua wanawake, sema wanawake hatujiongezi.
Na katika mahusiano yake Diamond Platnumz yaliyopita, wewe unahisi ni nani alikosea? Yaani katika hawa wanawake wake wote, Hamisa, Zari the Boss Lady, Penny, Wema Sepetu, wewe unahisi nani anakuwa anakosea?
Anakosea Diamond kwa sababu alikopo na Zari kamzalisha watoto wawili, afu isitoshe amemzalisha mwanamke mwingine Hamisa Mobeto. Yani kwa ufupi yani mazingira yani Zari yani ndo mwanamke ambaye alikopo alomzalisha watoto wawili, anamsaidia watoto.
Unaona hii tabia ya Diamond Platnumz leo kubadilisha mwanamke huyu mwanamke huyu, unahisi ameitoa kwa nani? Kwa mamake au kwa babake?
Diamond Platnumz hiyo tabia kaitoa kwa mama yake, kwa sababu mama yake naye yani mazingira anayofanya, kwa kuwa yeye ni mtu mzima, anafanya mazingira ambayo sio hayapendezi kabisa kama mzazi. Anatembea na watoto wadogo. Hasa tabia gani hiyo? Yani kwa fupi ya Diamond tuseme yani kalisi na vya kulisi vinazidi, na yeye yani kama yani kazidi, anatembea na wanawake mia kidogo, na hatujui mpaka sasa yeye anapoendelea huko anabadilisha wanawake kila siku ya Mungu yeye. Shabiki yake Diamond na mshauri aoe, atafute mwanamke aoe, achukue watoto wake aishi nao, maana naona watoto wanasumbua. Muombe Mungu atamsaidia, atapata mwanamke mzuri tu mwenye tabia njema, mwenye mambo mema, achukue watoto wake akae nao, aishi nao. Afikirie, angalie watoto wake wanapata tabu na kazaa na mama, kila mtoto na mama yake, yani inakuwa haipendezi.
Kwa nini Diamond amekuwa mtu wa kutumia wanawake na kuwaacha? Wewe unachukuliaje na wewe ukiwa kama mwanamke hii tabia yake, anachukua mwanamke fulani anamtumia then anamdump, anakuja mwanamke huyu anamwacha. Wewe unachukuliaje ukiwa kama mwanamke?
Kwa mimi kama mwanamke yani naona kama yani anatuzalilisha kama wanawake, na sisi wanawake yani hatujiongezi. Afu Diamond yani kwa fupi anatuzalilisha. Kila mwanamke anamtaka yeye, anatuchafua wanawake, sema wanawake hatujiongezi.
Na katika mahusiano yake Diamond Platnumz yaliyopita, wewe unahisi ni nani alikosea? Yaani katika hawa wanawake wake wote, Hamisa, Zari the Boss Lady, Penny, Wema Sepetu, wewe unahisi nani anakuwa anakosea?
Anakosea Diamond kwa sababu alikopo na Zari kamzalisha watoto wawili, afu isitoshe amemzalisha mwanamke mwingine Hamisa Mobeto. Yani kwa ufupi yani mazingira yani Zari yani ndo mwanamke ambaye alikopo alomzalisha watoto wawili, anamsaidia watoto.
Unaona hii tabia ya Diamond Platnumz leo kubadilisha mwanamke huyu mwanamke huyu, unahisi ameitoa kwa nani? Kwa mamake au kwa babake?
Diamond Platnumz hiyo tabia kaitoa kwa mama yake, kwa sababu mama yake naye yani mazingira anayofanya, kwa kuwa yeye ni mtu mzima, Anafanya mazingira ambayo sio hayapendezi kabisa kama mzazi. Anatembea na watoto wadogo. Hasa tabia gani hiyo? Yaani kwa fupi ya Diamond tuseme yani kalisi na vya kulisi vinazidi. Na yeye yani kama yani kazidi, anatembea na wanawake mia kidogo, na hatujui mpaka sasa yeye anapoendelea huko anabadilisha wanawake kila siku ya Mungu yeye. Shabiki yake Diamond na mshauri aoe, atafute mwanamke aoe, achukue watoto wake aishi nao, maana naona watoto wanasumbua. Muombe Mungu atamsaidia, atapata mwanamke mzuri tu mwenye tabia njema, mwenye mambo mema, achukue watoto wake akae nao, aishi nao.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Afikirie, angalie watoto wake wanapata tabu na kazaa na mama, kila mtoto na mama yake, yani inakuwa haipendezi.
With me has billion, has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,